Siku ya kwanza nilianza na mstari wa Zaburi ya 34 mstari wa 9, mstari wa 9 wa Zaburi ya 34. Nikaongea kuhusiana na kicho. Kicho manake ni hamu ya kutamani tu kumpendeza Mungu. Unapata tu ile hamu. 34 mstari wa 9. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, maana yani wamchao hawahitaji kitu. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Kwa nikawaambia kuna watu wengine tuliacha kumpa Mungu list ya prayer point nyingi, kwa sababu tulivyogundua hii siri ya kumcha Mungu tukagundua kwamba waga hasubiri uanze kuomba gari. Hasubiri. Okay. Kiushuhuda, ili nikupe ushuhuda wa hii kitu, ilikuwa nimemaliza intern pale Temeke. Mimi ni daktari, nimemaliza intern pale Temeke, alafu nilioa wakati namalizia intern. Nilikuja huku Mbeya nikafanya lunch wedding moja nzuri sana kwenye ukumbi, kwenye Teku hapo kwenye viwanja vya Teku. Sikutaka harusi zangu harusi za usiku. So Mungu akatupa neema kuanza harusi saa 9 mpaka saa 1 kitu kimeisha. Na wachungaji wakanishukuru sana kwamba hata kesho tunaweza kuandaa ibada, hatujatoka usiku. So tukamaliza hiyo harusi, lakini kumbuka nimetoka kumaliza kupokea mshahara wangu wa mwisho afu ndo naoa. Hata mwenyewe si unaweza kushangaa huyu mwamba vipi? Yaani umetoka intern, umemaliza ule mshahara afu ndo unaoa, unaishije ishije? Kwa mimi nikaanza kuitwa baba wa nyumbani, alafu mama akawa anaenda kazini. So nikawa baba wa nyumbani. Ilikuwa mwezi wa 11, nilikuwa nikawa baba wa nyumbani mwezi wa 11. Mwezi wa 12, kwa sababu sikuacha hii kitu hii. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, wamchao hahitaji kitu. Kila saa 11 asubuhi, naomba F sharp. Kila saa 11 asubuhi ilikuwa ni ratiba yangu ya kupatikana uweponi mwa Mungu, kumcha Mungu. F sharp, F sharp, transcend to F sharp, F sharp. Is that F sharp? Yeah. Kwa asubuhi nakumbuka siku hiyo katika ratiba zangu ya kupatikana uweponi mwa Mungu nikawa naambia, what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. Akasema, mwanangu, we, ibada yako ninaipata kama harufu nzuri sana huku juu. Sikia, akili inapaswa kuwa kichwani. Asubuhi ya leo ninataka upeleke CV yako kampuni moja inaitwa AAR, shirika la afya. Nikachukua, kwa sababu ukikaa sana na Mungu, ukiwa unamcha Mungu sana peke yako peke yako, utaanza kumsikia anavyoanza kuongea na wewe. Kwa sababu sikuwa ndo mara yangu ya kwanza kumsikia Mungu, alikuwa anaongea na mimi kwenye ile story niliyowaambia, nilikuwa natoka nyumbani ya LLM kwenda Ivumwe. Kwa nilivyokuwa namwabudu kwa ile miaka 4 peke yangu kwenye mashamba ya mahindi, alianza kuongea kwa sababu ndo kipindi hicho alishainiambiaga nitaongoza shuleni, wakati sijai kuwa wa kwanza. So wakati namcha Mungu kwenye ile kutembea mwaka form 2, form 3 mpaka form 4, nikajikuta nimeongoza kwenye hiyo shule. Ndo nikapata special school kwenda Kibaha. Kwa mnaosema kwamba ulokole unalostisha, hapana. Mungu anaongeaga, anatuambiaga hata vya kusoma, anatusababisha tupasue tusome special school, anasababisha tupasue tusome Muhimbili. Ndio huyo Mungu ambaye nilikuwa simwimbii ili nifaulu, nilikuwa namwambia tu Mtakatifu Bwana. Akamwambia, mwanangu, kwa sababu ya ibada yako inafika huku mbinguni, nitakusaidia, utakuwa wa kwanza kwenye hii shule. Nikiwa form 3 nikapata A agriculture, nikapata physics A, nikapata hesabu A, nikapata biology A. Kibao akasema, we tunamhitaji huyu kijana. So tuachane na hiyo story, lakini nilivyokuwa naendelea na hiyo ratiba ya kumwabudu Mungu peke yangu, sio namwabudu Mungu ili nishike maiki niwaabudishe watu wengine. Ilikuwa ni story yangu na Mungu tu. So asubuhi moja wakati niko baba nyumbani, alafu mke wangu ndo anafanya kazi, nimetoka tu kumuoa, ndo Mungu akaniambia peleka CV kampuni fulani. Kwa wakati nimepeleka CV hawajatangaza kazi, kumbuka. Kwa hiyo nikasema mimi ni daktari, nimeleta CV yangu. Nilipeleka CV Jumanne, Alhamisi wakaniita interview. Walipoita interview Ijumaa haijafika, wakasema wewe ni daktari mzuri sana, tunakuomba Jumatatu uanze kazi. Haikupita miezi 3 wakanitangaza mfanyakazi bora. Huku ninaendelea kwa sababu nikifika ofisini nilikuwa naendelea tu, you have no rival, Wagonjwa wananisubiri, lakini nikifika cha kwanza lazima nianze kumtukuza aliyenipa kazi. Kazi iliyopatikana kimiujiza inabidi uitunze kimiujiza miujiza. Wengine mmepata vikazi vidogo mkaanza kuanza kutukuza kazi eti niko busy. Wakati ni Mungu amekupa nafasi, kwa nini ukifika cha kwanza usimwambie Mungu nakupisha, uchukue usukani kwenye hichi kiti, alafu mimi ninakuabudu? Kwa wakati namtukuza Mungu kwenye hiyo kazi, utukufu wa Mungu umejaa ofisini kwangu. Kulikuwa na maspecialist, lakini wagonjwa walikuwa wanalazimisha wamuone Dr. Ipyana. Kwa mimi nilikuwa natoka nje reception, vipi mmenipangia wagonjwa wengi 100 wakati kuna wagonjwa, kuna madaktari wengine? Wakasema doctor, sisi hatujui cha kufanya, wagonjwa wanakuchagua wewe. Hawa wagonjwa ni wa kisukari, pressure, ambao wanabidi waende kumuona nani? Physician. Ndio maana nilikwambia juzi, unaweza kubadilisha kazi yako kuwa ibada. Na ukisababisha kazi yako kuwa ibada. Kwa hiyo sikufeli kuacha udaktari kwa sababu nilikuwa nazingua kwenye udaktari. Hapana. Ukiona nafanya hichi kitu kwa sababu Mungu tu amekipa udole gumba, sio kwa sababu nimefeli. Hata udaktari wagonjwa walikuwa wananikimbilia kwa sababu nilikuwa nasema what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of kila asubuhi nilikuwa napatikana uweponi mwa Mungu kwa sababu nilikuwa sitamani kuacha kile kitu nilichokuwa nakifanya kuanzia form 2 nikiwa natoka LLM kwenda Ivumwe. Sikukiacha nilipokuwa Kibaha, nilikuwa natoka saa 6 usiku namwambia we Mungu ndio ulinipa special school. Hosana. Ninajua shule ya medicine ni nguvu, ni ngumu sana, PCB ni nguvu, lakini kila usiku saa 6 wengine wanasoma, mimi narudi naenda kiwanja cha mpira nikimbia Hosana, Hosana, strings niwe Mungu wetu. Aya kadia Hosana. Nikitoka hapo naenda kulala, asubuhi naenda prayer ya UKWATA, nikimaliza naingia darasani. Nikapata Muhimbili, Mungu akaniambia usiache routine mwanangu. Kila usiku saa 6 nilikuwa naenda ground Muhimbili, kiwanja cha mpira, nikimwambia nakupenda. Nilikuwa siimbi ili nifaulu, ila kwa sababu nilijua siri. Mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji A. Mungu asubiri uombe A, atakupa tu hizo A. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa Ijumaa. Ambao sasa mkuja sasa mnatusumbua, mnataka turudi sana huko nyuma. Hiyo ilikuwa Ijumaa. Jumamosi jana tukaongea mambo mengine mengi kuhusiana na vitu gani tunavihitaji katika kumsifu Mungu wetu ili tupate access kirahisi uweponi mwa Mungu. Tukaongea mambo ya furaha. Bila furaha huwezi kutengeneza atmosphere ambayo Mungu anaweza kuishi na wewe. Kwa sababu issue ni kwamba Mungu siku zote anatafuta kuishi na binadamu. Ngoja niwape story kidogo. Mungu alianza kuishi na binadamu alivyoumba dunia. Atamaliza kuishi na binadamu atakapomaliza dunia. Story ya Mungu siku zote ni kuishi na watu wake. Ndio maana anasema watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu kwao. Hiyo ndio story ya Mungu. Ndio maana alivyoumba Eden, watu wanafikiri Eden yote ina uwepo wa Mungu. Hapana. Anasema alipanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Sasa hiyo bustani ndo alikuwa anaweza kutembea wakati wa kupunga, akimwambia Adamu huko tupigepige story. Eden ni sehemu pekee ambapo binadamu kwenye mwili huu aliweza kumuona Mungu physically, na Mungu aliweza kumuona binadamu physically. Wakati lazima uwe rohoni ndio umuone Mungu, lakini kwa mwili huu Eden uliweza kuona unapiga story na Mungu. Kwa maana yake Eden, bustani ya Eden hapakuwa mbinguni wala hapakuwa duniani. Palikuwa ni intersection, muunganiko kati ya mbingu na dunia. Sasa tulivyokosea binadamu tukafanya vitu vya ajabu, Mungu akawafukuza bustanini, akawafukuza uweponi mwake, mauti ikaingia, lakini bado Mungu alikuwa anamtafuta binadamu aishi naye. Mungu akawa anapambana kipindi cha kina Musa, anaishi hadi kwenye box lile linaitwa sanduku la agano. Bado tu Mungu anasisitiza, nataka niishi na binadamu niliyemuumba. Akapambana kipindi cha kina Musa chote, agano la kale, akasema sasa hapa Nifanyaje niishi na binadamu kwa sababu bado mimi napenda. Akamtuma mtoto wake anaitwa Immanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa mtoto wake alivyokuja akawa anaishi Mungu pamoja nasi, lakini bado alikuwa confined Jerusalem, Israeli, Kapernaumu humo ndani. Sisi wa Tanzania tulikuwa tumepaswa kumuona saizi Yesu kwa Instagram, tuna double tap akienda live. Ikawa ngumu kwamba yani akiendelea kuwa bado na mwili Yesu hatuwezi kuishi naye, kwa sababu angekuwa Israeli amebanwa na mipaka ya Israeli. Akawaambia wanafunzi, yawafaa ninyi mimi niende kwa Baba ili aje mtu nani, Mungu ambaye anaweza kuishi dunia nzima, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa Mungu alibadilisha ile bustani ya Eden ikawa ni roho. So ukitap kwenye Roho Mtakatifu unaanza kuonana na Mungu uso kwa uso. Hunahitaji tena kwenda Eden kukutana na Mungu uso kwa uso. Unaweza tu kumwimbia Hosana, Hosana, Hosana. Mbona wengine wanasisimuka mwili, naona vinyweleo vinaota, nguvu za Mungu zinaanza kutembelea, kwa sababu sasa ndo unaondoka kutoka kwenye ulimwengu wa mwili unaingia Edeni, ambapo unakutana na Mungu uso kwa uso. Jana nilitoa sababu kwa nini furaha, na nikaongea kidogo kwa nini music. Nikawaambia ulimwengu wa roho kirahisi sana kuingia ni kupitia music. Nitatoa sababu. Cha kwanza, kwa sababu Mungu mwenyewe ni musician, ni mwanamuziki. Ukisoma Zefania 3:17 mstari wa mwisho utaona atakufurahia kwa kuimba. Atakufurahia, Zefania 3:17. Na summarize vitu vya juzi na jana. Ndio maana najitahidi kwenda haraka. Zefania 3:17, watumishi wa Mungu. Anasema 1 2 3, mstari wa mwisho kabisa. Atakufurahia. 1 2 3. Kwa hiyo wakati namuuliza Mungu kwa nini unataka kila saa tuje uweponi mwako kwa nyimbo, kwa melody, kwa music, akaniambia mimi mwenyewe ni mwimbaji. Kwa hiyo baada ya kuja kwa kunifokea, Baba katika jina la Yesu, njoo basi unibembeleze. Baba nasema asante, nasema asante. Tusimfokee Mungu, tuingie mbele zake kwa kufanyaje? Kwa kuimba. Sasa hapo ndipo tunaanza. Okay, sababu kwa nini kuimba, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kuimba nilisema kwamba katika ulimwengu wa roho melody ni ina maana sana. Yani melody, yani music ina maana sana. Kitu pekee ambacho kinaingia moja kwenye moja kwenye nafsi, unaweza kuyapinga maneno, lakini ukisikia mziki hata kwenye daladala, hata ni mbaya, unashangaa unatembea nao kinadunda huku kinafsi. Unasema shindwa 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 shindwa, baadaye unashangaa inaanza kutoka mdomoni. So kwa sababu nafsi ni tape recorder wa mziki kirahisi sana. Nikasema ukitaka ujumbe ukae muda mrefu uweke kwenye music, utakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jana hiyo nikasema kwa sababu ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa kwanza utaona hata vyombo vya mziki mbinguni vinaongea. Kwa nini ni vyombo vya mziki vinaongea? Kwa maana yake kuna kitu ambacho there's something about music ambapo hatujui. Nikagundua kwamba yamkini mbinguni watu hawaongei kwa kuongea hivi. Hapa alikaaga Sarafina, sasa leo Sarafina hayupo. Lakini kipindi hicho wakati Sarafina yuko hapa, nikagundua kwamba hata kama unataka umuite Sarafina, unabidi usiseme Sarafina, useme Sarafina. Kwa sababu ulimwengu wa roho haujui kitu cha maneno maneno, inabidi uweke music ukitaka uelewane. Waganga wa kienyeji mkienda huko hawawezi kufanya chochote kuagua bila music. Sijui mnanielewa? Ndio maana nilisema ulimwengu wa roho sio mbinguni wala sio ulimwengu wa giza au wa mwanga. Vyote vinahitaji kodi ya music. Lazima kuwe na music thing. So ukitaka kuingia katika ulimwengu wa roho, cha kwanza furaha. Ulimwengu wa roho wa Mungu wetu, furaha ni muhimu. Tukaongea sana furaha, siku nyingine tutaongea, ambao hamkufika angalieni kwenye YouTube. Lakini cha pili tukaongea kuimba. Ndio maana soma Zaburi yetu, nizurudisha kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 2.
Anasema njooni mbele zake. Anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. 1 2 3, njooni. Kwa hiyo nikasema baada ya kuja kumfokea Mungu, wana maombi, umepata moto alafu unasema leo naenda kuhamisha mkoa wa anga. Wewe basi puliza, tuliza kidogo, anza tu kwa kuimba. Ukianza kwa kuimba sasa vingine vupangua, haribu, vunja vunja, lakini ingia kwanza kufanyaje? Kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuwa mnasema huu dokta hilo bana ni agano la kale. Twende kwenye Luka. Luka 11. Luka 11, Luka 11. Sijui kama nakumbuka vizuri. Kama sio Mathayo 6. Ile sala ya Bwana iko wapi? Mathayo 6 na Luka 11 kote ipo, sio? Haya, twende kazi. Luka 11 tuone, tujaribishe. Utaelewa sala ya Bwana inaanza hicho hicho kitu ambacho Zaburi ya 100 imesema. Akamwambia, Luka 11 mstari wa pili. 1 2 3. Alisemaje? Akawaambia, ehe. Aha, subirini kwanza. Kusali si ndo kuingia mbele za Mungu, sio? Kusali si ndo kuingia mbele za Mungu. Haya. Lakini yule Zaburi anasema njooni mbele zangu kwa kufanyaje? Kwa kuimba. Haya, twende taratibu. Akawaambia mfanyaje? Msalipo semeni. Ehe. Hiyo litakaswe tuwekee Kiswahili chetu cha Mbeya bana. Litakaswe ndo nini? Weka litukuzwe. Amna ile Biblia ambayo ni Swahili version. Yes. 1 2 3. Akawaambia muombapo Fanye nini? Kutukuza ni nini? Umeshafahamu eh? So unaposali sio uanze vingine, umekuja mbele za Mungu, anza kwa kumrecognize kwamba ni Baba, pia mtukuze. Mtukuze kwa kusema wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu, umeketi palipoinuka, mfalme wa utukufu, hakuna kama wewe, na kuabudu na kutukuza. Wakati mziki taratibu unaenda, fanya kwa kumtukuza. Ndio maana anasema njooni mbele zangu kwa kuimba. Sasa uimbe nini? Ndio tunaanzia stori yetu hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Uimbe nini? Ndo tunaanza hapa, kwa sababu jana nilikuonya usije mbele za Mungu, kwa sababu daktari alisema tunapoingia mbele za Mungu basi tuanze kwa kuimba. Unaanza majaribu yamenisonga. Hizo zina nafasi yake. Ukipigwa sana majaribu imba tu, lakini unapokuja kuko uweponi mwa Mungu unataka ku access the presence of God, achana na hizo stories za majaribu maze. Ingia na kuweka kusudi la kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Turudi kwenye Zaburi yetu ya 100. Nifuatilie taratibu tu, tunakoelekea ni kuzuri sana. Sasa kitu ambacho kilinishangaza, nenda mstari wa pili. Mstari unaofuata, njooni mbele zake kwa kuimba. Ehe. 1 2 3, anasemaje? Turudie. 1 2 3. Bas. Sasa ni kama Mungu alikuwa ananiambia cha kwanza ni furaha, cha pili ni kuimba, lakini kabla haujaimba chochote lazima uwe unajua kwamba Bwana, ishia tu hapo hapo, weka nukta. Bwana. Wewe unahisi kwa nini Bwana hii imeandikwa herufi zote kubwa? Unahisi huu ni Bwana wa kawaida? Unahisi huu ni Bwana wa kawaida? BWANA. Sasa anapokuambia kabla hujaanza kuimba chochote kinachohusiana na huyo Mungu lazima umjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende Zaburi ya 47 mstari wa 7 ili uelewe kwa nini Mungu anasema ujue kwanza. Zaburi ya 47 mstari wa 7, twende haraka haraka. 1 2 3 tusome, ipo kwenye screen. 1 2 3. Maana Mungu ndiye ufanye vipi? Bold imbeni kwa nini? Sasa akili unaekaga wapi ukiwa unaimba? Ndio maana amesema kabla hujaimba chochote kinachohusiana na huyu Bwana, jua.
Yaani uwe na ufahamu sahihi. Kwa sababu Mungu ni mfalme wa dunia yote. Unachokiimba, imba kwa akili. Akili yako isiwe inapika maharage alafu umekuja kanisani. Sijui kama yule kuku nilifunga mlango ataingia atakuja kwenye masofa yangu jamani. Alafu unamwambia you are Yahweh, unawaza kuku anarukaruka kwenye sofa. Imbeni kwa akili. Yaani ukitaka ku access uwepo wa Mungu sio tu kuimba imba, lazima akili yako yote iwepo hapo kwa kitu ambacho unakiimba. Sijui umenielewa? Sasa hauwezi kuimba usipo kwa akili kama hiyo akili hujaijaza taarifa kuhusiana na wewe Mungu, hauwezi. Ndio maana inabidi usome sana vitu vinavyohusiana na Mungu. Ukifika pointi ya kuanza kuimba Yahweh, Yahweh uhimidiwe. Unajua Yahweh ni neno ambalo Waisraeli wenyewe hawalisemi ovyo ovyo. Yaani hilo jina hakujitambulisha kwa Ibrahim rafiki yake, hakujitambulisha kwa Yakobo wala Isaka. Hilo jina alikuja kujitambulisha kwa jamaa mmoja ambaye ni msumbufu anaitwa Musa. Yaani Musa amekutana na Mungu. Musa ameambiwa bana, nenda kawaokoa na Israeli. Mimi ningekuwa mimi, ningekimbia sawa baba. Lakini Musa akasema tulia, mimi sina emotion. Ukiniambia nikaokoa wana wa Israeli, kinini kimekufanya usiwaokoe miaka yote hiyo? Mimi ambaye nimekimbizwa na Farao, leo hii nikaokoa na Israeli. Akasema yeye nakutuma nini? Mungu akabanwa kwenye kona nzuri. Akasema sawa, wewe unaniambia ni Mungu wa Yakobo, Isaka na wakiniuliza kwamba nani kakutuma, niseme Mungu wa baba zenu. Mimi hawatanielewa. Mimi simjui baba Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu akasema ili jina sijaimwambia hata Ibrahim. Sijaijidhihirisha kwa namna ambavyo wewe umenibana. Kutoka ngapi ile? Kutoka 3 pale. Wakati Musa ameona kijiti kinaungua. Lakini for the first time, mara ya kwanza kabisa Mungu akajirelease, akasema bana, mimi naitwa Niko ambaye niko. Ni jina ambalo sijawahi mwambia yoyote. Tu wewe Musa, kwa sababu ndio maana unapokuwa uweponi mwa Mungu, story zote ninazopiga hapa ni kwa sababu mimi na chakula namuuliza uliza Mungu maswali mengi ili nipate cha kuambia, kwa sababu hamwezi kunisikiliza nikiendeleza stories za kale. Kwa hiyo anapokuambia rudi, okay, anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Sogea mstari mwingine unaofuata bro. Anasema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu. Okay, anaendelea kujibrand, lakini ameshajirelease kwa sababu ya Musa kukomaa kwamba lazima nikujue ili niweze kukupa heshima inayostahili. Hauwezi kumpa mtu heshima inayostahili kama mfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana juzi nilisema hauwezi kumwabudu Mungu zaidi ya kiwango chako mnafahamiana naye. So leo hii ukimwambia Mungu Musa, Mungu sio niko, hakuelewi kwa sababu alikutana naye. Kwa akikueleza mambo ya Mungu utasisimka kwa sababu wanajuana. Ndio maana sisi waimbaji tunapaswa kumjua Mungu sana. Siku tukifika madhabahuni, hata tukiimba kitu kidogo, kwa sababu ya mahusiano yetu na Mungu, vitu vinatokea. Haupaswi kusema kitu ambacho ukijui. Oh, Mungu akajitambulisha kwa Musa kwa namna hiyo. Turudi kwenye Zaburi ya 100 sasa. Sasa wakati nafuatilia hilo jina la niko ambaye niko, nikagundua ndo jina Wanaisraeli wameliita WHY W H Y H W H. Naomba uniandikie tu hivyo hivyo YHWH. Niandikie hivyo kama unaweza ku cast up. Tulibrand hilo jina la Yahweh. Niandikie tu hapo kwenye screen. Unaweza kuandika? Oh, good. Yes. Hili ni jina ambalo ukilijua hautasubiri upushiwe kumwabudu Mungu. Hautaambiwa njoo kanisani leo. Hautaambiwa chochote ambacho cha kukupush. Utagundua kwamba mimi ndo nahitaji ibada, sio Mungu.
Na hiyo statement nitaielezea, usijali. Watu wengi wameringa sana mjini hapa, wanafikiri wao wanamridhisha sana Mungu, wanamfurahisha Mungu, kumbe wao ndo wanahitaji ibada. WH YHWH YHWH. Sasa hili jina ndio jina ambalo Mungu alijitambulisha kwa Musa. Sasa maana hili jina, wengine waliofanya research wanaoweza kupronounce, wanaweza kulisema hili jina ni umeelewa? Maanake hakuna pumzi bila kulitaja hili jina. Kwa unapofanya pumzi yako huko unalitaja hili jina. Hata Freemason leo aliyemkataa Yesu huaga anasema hata mnywa pombe leo ambaye anamkataa Yesu yuko anasema sijui kama mnanielewa. Yawe maana yake ni self existing God, Mungu aliyejisababisha kuishi kwa sababu ya aliyejisababisha kuwepo kwa, hategemei chochote kuishi. Ndio maana ya Yawe. Hategemei kuimba kwako, hategemei sadaka zako, hategemei kutoka kwako kuingia kwako. Yeye alikuwepo kabla ya misingi ya dunia. Yeye ndio maana ya maisha, ndio maana ya Yawe, maana ya kwanza ya Yawe. Yawe maana ya pili ni Yawe maana yake ni self-sustaining God. Ni Mungu ambaye anaweza kujiendeleza, hategemei chochote kuishi kesho. Ameishi kesho kabla ya leo. Wewe unayosema baba amepresent maono yake after 5 years, Mungu alishaishi kule. Yaani Mungu kwake hamnaga future, hamnaga past. Ni Mungu ambaye anaweza kwenda nyuma ulikoishi akakubadilishia maisha. Akaenda mbele akakubadilisha maisha. Hajuagi time haipo kwake. Yaani kitu cha time kwake hakipo. Ni sisi tumebanwa kwenye muda, ndio maana tunasema mwaka ujao. Lakini Mungu alishaishi kwenye future yako, kwake ni past. Yahweh. Yahweh manake ni self is independent. Ni cha kwanza nimekuambia amejisababisha kuwepo. Kuna formula inaitwa AC. AC manake from self, manake ametokana na yeye mwenyewe. Ili Mungu aitwe Mungu hahitajiki au aumbwe. Wale watu wanaosema wanaenda kuichonga miungu yao, yaani kama wewe unachonga Mungu wako, manake hata anakutegemea wewe ili aendelee kuishi wewe Mungu. Naenda kumuogesha Mungu, namfuta vumbi Mungu. Unamfuta vumbi midoli Mungu. Au manake huyo Mungu mwenyewe anakutegemea, alafu ndo unamwabudu. Wengine wanaabudu ng'ombe lakini wanawachoma sindano ili aishi vizuri huyo ng'ombe. Mimi simtaki huyo Mungu wangu, shamba kabisa. Mimi sitaki huyo Mungu wa staili hiyo. Lakini Mungu wetu ategemei chochote. Watu wanafikiri kwamba tukija ibadani kama hivi basi tumempa Mungu rushwa kivile. Wengine waliambiwa bana, wewe umekosea, tunakutenga kidogo, usiimbe praise team. Wakasema hicho kikanisa sikitaki. Wakafikiri kwamba sauti zao nzuri ndio zinamsababisha Mungu aendelee kuishi. Kumbuka Mungu yamkini hata atumie oxygen. Kwa sababu oxygen imeiumba. Sio hata apumui, hahitaji kupumua ili aishi Mungu. Sijui umenielewa? Nataka niondoe ile mentality ya kuringa sana tunapokuja uweponi mwa Mungu. Wakikwambia unyosha mikono unajiona mfalme fulani, wakikwambia ucheze unajiona vipi kwamba vipi hii vipi watanionaje siku ya leo? Kwamba mzee ategemei chochote. Sasa unahisi kwa nini ibada? Ibada ni mazingira ambayo wewe unayatengeneza ili aishi na wewe, sio yeye anahitaji chochote. Ni hebu niambie, kabla hajaumba malaika wanaomsifu na kumwabudu, kabla hajaumba misingi ya dunia, alikuwa anapumua vipi? Kama unahisi Mungu anapumua kwa sababu ya kuimba kwako. Wengine wakakosea wakasema, oh, ni ibada kusifu na kuabudu ni kama pumzi, maji na samaki kwa Mungu. Hiyo ni kufuru. Huwezi kusema eti samaki akiishi ndani, ukimtoa samaki kwenye maji atakufa. Ukimtoa Mungu kwenye kaibada kako atakufa. Sasa kwa nini umlinganishe Mungu na maji na samaki? Sijui mnanielewa. Nondo za leo ngumu kidogo. Nisamee tu, tutamaliza muda si mrefu. Kwa Yawe ili ndio jina ambalo linamaanisha yote yanayohusiana na hayo mambo niliyokuambia na mengine mengi ambayo Roho Mtakatifu atakufundisha. Nenda ka Google hili jina, utagundua wale tu Umeona huyo jamaa ametype kirahisi, lakini Waisraeli wale makuhani waliokuwa mascribes, waliokuwa wanaandika hili jina, wale waandishi walikuwa wanaenda kujitakasa, wanafunga siku 3 ili andike herufi moja hilo Y, kwa sababu hili ni jina takatifu ambalo ukizingua unaweza kufa kwa kuandika tu. Na hata wakikosea hawaruhusiwi kulifuta, wanalichukua wanaenda kutunza hivyo hivyo walichokikosea. So popote ambapo unaona jina limeandikwa BWA, herufi zote kubwa, ni kwa sababu walikuwa wanashindwa kuliandika hili jina. Kwa hiyo wakasema ngoja tutohoe kidogo, tupunguze makali. So popote kwenye Biblia ukiona jina limeandikwa herufi zote kubwa Bwana, maana yake wanamaanisha huyu jamaa. Sasa siku nyingine ukija uweponi mwa Mungu tukiimba Yahweh uhimidi, umeelewa kitu tunachoongea sasa? Hauwezi kumwabudu Mungu zaidi ya ufahamu. Manake utaanza kuwa serious na hili jina. So manake usiposoma kuhusiana na hili jina, Brother Caleb akianzisha tu mambo ya Yahweh, Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejuli. Utaanza kwenda, Mungu atakuwa hapati heshima yake. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa ambapo Mungu yuko serious. Na sisi tunaingia kanisani, tunatoka, tunaingia, tunatoka, tunasema tu hivi, yani tunachukua. Ndio maana hata alisema msilitaje jina la Bwana bure, sio? Hili ndio jina ambalo analizungumzia, ambalo kwa mara ya kwanza alimwambia Musa. Sijui kama nimefanikiwa kuambia maana ya jina la. Sasa turudi kwenye Zaburi ya 100 sasa ndio mtanielewa. Kwa hiyo kabla hujaimba lazima uwe na ufahamu sahihi kuhusiana na Bwana. Si umeiona hiyo Bwana? Sasa toa hiyo Bwana, weka. So kabla hujaimba lazima ujue kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake. Kwa kigezo tu cha Bwana kuwa Mungu, hahitaji kukupa suti ndio muimbie. Hahitaji kufanya chochote kwako ndio umsifu. Mimi leo hii nikiamua kuchukua hiki kiatu changu na kukivaa kwa sababu ni changu, sihitaji akipaswa kulalamika, mbona unanivaa nikiwa mchafu? Mbona unanivaa nimechanika? Ndio watu wengi ambao tunamfanyia Yahweh hivyo kwamba bana, mimi siwezi kukusifu, si hujanipa kazi. Kwa sababu tu ametuumba, anasema ndiye Mungu wetu aliyetuumba, manake wewe uko kwa ajili ya matakwa yake tu. Akutendee chochote asikutendee, as long as umeumbwa na Yahweh, ibada ni lazima kwako. Na uzuri wa Yahweh ni kwamba anakufurahia, still anakuimbia, kama jana tulivyoona kwenye Zefania 3:17. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Bwana, hii ndio jinsi alivyojitambulisha kwa Musa. Hakuwahi kujitambulisha kwa Ibrahim, Yakobo na Isaka. Kwa mara ya kwanza Musa, kwa sababu ya kutafuta tafuta kuhusiana na Mungu, Mungu akajikuta ameachilia jina lake. Na hii ndio inatupa nafasi sisi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jana tulisoma kweli ni kumjua Mungu ambaye unamwabudu, ili ukifika ukiwa na furaha. Cha pili, zile data ulizonazo, zile taarifa ulizonazo kuhusiana na Mungu wako zinamsaidia Mungu kujidhihirisha kwako kwa kiwango unachomfahamu. Leo hii siku zozote, siku Bwana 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 wa majeshi tunaye, utakuwa unaona hii kitu kwa sababu tayari umeshajifunza. Siku tukiimba Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana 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 wa majeshi tunaye, oh Bwana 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 wa majeshi tunaye, hautawapata wakati wa kuanza kutafakari kuku wangapi wamekufa bandani. Sijui kama uliweka chakula kwa kuku, hautapata huo muda kwa sababu taarifa za huyu Bwana wa majeshi ni nyingi ndani yako, unakosa muda wote wa kuanza kutafakari mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba huu ufahamu uende kwako, kwa sababu wengine sisi ufahamu huu ulitupunguzia kumuomba Mungu mambo mengi.
Mimi hadi Mungu alinifundisha kwa neema yake kusababisha mwili wangu ubaki hivi. Katika huko huko wakati wa siri. Na huu mwili tutaurekebisha, sema amina. Bwana Kiandoe. Sijui mnanielewa? Atakufundisha mambo ya afya ya mwili wako, ule saa ngapi, usile saa ngapi, ule nini, ili kulingana na maono aliyokupa ulast longer. Ukiona maono makubwa huwezi kula kila kitu. Na kula ovyo ovyo kama kuku. Rules of engagement, rules of engagement. Jinsi gani mnapodili na Mungu. Mungu, kwa sababu unakumbuka kwa nini unahisi huyu jamaa anaitwa Yohana alikuwa anakula na nzige na asali. Unahisi kwa nini? Afu waimbaji hapa mkitoka tu hapa, naomba Coca-Cola baba. Hebu nipe kale ka baridi baridi. Unagugumia Coca-Cola. Kuku kuku kuku. Yohana akitoka alisema, mimi ni nini? Alikuwa anasema mzee yule, mimi ni sauti. Hakuna kipaza sauti, lakini mwamba alikuwa anakula nini? Nzige na asali. Sasa maana yake hiyo ni siri, kula protini na asali mwimbaji. Hiyo ni siri simple. Watu ambao hata hamjui chakula cha Yesu. Yesu alikuwa anakula maziwa ya mgando na asali. Kile kile kitu ambacho ni kama Yohana alikuwa. Sauti. Kwa sababu asali ina anti-inflammatory effect. Kwa hiyo ukila asali kwenye koo ambalo linapasuka pasuka ita heal. Ndio maana ukiwa na kidonda tunamwaga asali na tissue zinakuja. Umeelewa? So hayo mambo yote hatujifunziki sometimes kwenye, unajifunza kwenye kumcha Mungu. Hauhitaji uanze kupambana na afya, kwa sababu Mungu atakufundisha jinsi ya kutembea hata kwenye afya yako. Si tunaongea total healing hapa mzee? Total healing ni kumcha Mungu. Kikana vizuri ataanza kuongea na wewe. Umeona hapo nimeongea kila kitu holistically, nimeongea mambo ya kazi, nimeongea mambo ya shule kwamba Mungu alinisaidia shuleni nikafaulu kwa sababu ya kumcha. Nimeongea mambo ya kazi, niko out of campus, Mungu alinipa kazi. Ninaongea saizi mambo ya afya. Sasa sio, that is holistic approach. So utakapokaa vizuri na Mungu atakufundisha day to day activity, maisha yako ya kawaida, kwa sababu anapenda sana maisha yako ya kawaida. Watu wanafikiri ukifika tu madhabahuni Mungu anataka tu ukae hapa, anapenda sana unavyo maisha yako day to day ndio yanasababisha madhabahuni uact vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Atakufundisha hata malezi, jinsi gani uwalee watoto. Juzi nilikwambia mimi kwenye gari ya shule yoyote nawaambia watoto wangu hawasikilizi nyimbo za ajabu. Please, kama mnataka mtoto wangu aendelee kukuja kwenye hii shule, sitaki mweke nyimbo za ajabu. Full stop. Ni Mungu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanakuwa downloaded utakapokaa, yanashushwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja wewe uyaishi pale ambapo utakuwa unamcha Mungu. Kumcha Mungu ni tamani kumpendeza Mungu, lakini njia rahisi ya kutaka kuingia ovyo ovyo kwenye uwepo wake ni kuwa na furaha. Cha pili tumesema kuimba, nikatoa sababu za kuimba, lakini kabla hujaimba lazima uwe unajua haya mambo. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Sogea mstari unaofuata. 1, 2, 3, tusome kwa pamoja na wanaosinzia kwa jina la Yesu. Ingieni. Okay, Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu hapa. Umeona hata hiyo mwake ilivyoandikwa inanidisturb moyo kwa sababu haijaanza na herufi kubwa. Yaani ukikaa sana na Mungu hauwezi kumwandika Mungu herufi ndogo. Mimi ukiniandikia message Mungu akubariki afu imeanza herufi ndogo na naona hii ni Mungu wa kipepo huyu. Usijefanya hii makitu. Hata kwenye lyrics niliona waliandika Caleb. Ikanidisturb nikasema, sasa mbona hao wanamwandika wewe? Kuna lyrics moja wameandika wewe. Hii wewe, mbona wewe haijaanza na herufi kubwa? Kwa sababu natamani kumpa heshima hata navo type nisije nikakosea. Kama kuna wana wanafungaga ili waandike jina Yawe, manake hiyo ni ibada.
Bwana Yesu asifiwe. So next time unapomwandikia hata mtu message chochote kinachohusiana na Mungu, hiyo M mwake iwe inaanza na herufi kubwa. Ingieni malangoni mwake, ni huyu ni mkuu. His H kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo ilikuwa ni story ya ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. So ndo maana mwanzoni nilimwambia ile kuimba kwako kule, unavyoanza kuingia kwenye uwepo wake, lazima uanze na kumshukuru Mungu. Yaani nyimbo zako zianze kwa namna ya kumshukuru Mungu. Ndio upo getini, upo pale getini kwenye nyumba ya Mungu. Anasema hapo getini hapo unaanza kwa kumshukuru. Sema nini? Siwezi kueleza. Baba nina kushukuru. Unamwambia ulio yatenda kwangu ni mengi. Huku unaingia hivyo. Shuhuda zako hazielezeki. Unamwambia umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Umeingia malangoni mwake kwa kufanyaje? Kwa kushukuru. Usianze kwa namna yoyote ambayo itaonyesha kwamba umekuja na malalamiko. Ni kweli Yesu anajua kwamba umekosa ada mwaka huu, lakini haitakusaidia kuja kumlalamikia. Bwana ulinipa chuo, sasa mbona ada sina? Bwana uliniambia hiki na hiki, mbona Ingieni malangoni mwake. Hizo nyimbo mnazoimba hizo ziwe, ukishajua kwamba Bwana ndiye Mungu, utakuja malangoni mwake kwa shukrani. Kwa sababu hata kitu ambacho kilinishangaza Bishop ni kwamba niliposoma kitabu cha Ufunuo, shukrani ni kitu cha ajabu sana ambacho yamkini nitakuja kufundisha siku nyingine. Ukisoma Ufunuo 4 pale pale, sijui kama nitaipata hiyo. Ufunuo 4, wale wazee 24 na walikuwa wanampa utukufu, heshima na shukrani. Mimi nashangaa hivi walikuwa wanamshukuru Mungu kwa jambo gani? Ninawaza tu wale watu ambao wameumbwa na Mungu, wako na Mungu siku zote. Sisi unajua tunasubiriki Mungu atutendee ndio tumshukuru. Kama leo miaka 8 tunakushukuru Baba, which is very very good, na hiyo sio mbaya kabisa. Lakini unahisi wazee 24 wametendewa nini? Ambao kila wanatembea juu ya dhahabu kwanza, wameumbwa wakiwa hivyo. Lakini katika ulimwengu hao, naomba tusome 1 2 3. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sasa shukrani wanaito, yani umeona sisi ndo tuliotendewa sana, lakini wazee 24 wana revelation, wana ufunuo kwamba wewe ndo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, tunakushukuru, takatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akaniambia, mwanangu, shukrani ni prophetic. Shukrani ni tendo la kinabii ambalo ni highest form ya ibada. Yaani shukrani ni level kubwa sana ya ibada pale ambapo haujatendewa kitu lakini umeenda mbele za Mungu kwa shukrani. Ndio maana nikisema tu natoa ushuhuda wa wimbo wa Niseme Nini, ndugu yangu, sio kwamba nilikuwa nina mambo mengi, nilikuwa na mambo machache ya kumshukuru Mungu, lakini nilikuwa ninaona picha ya mambo mengi Mungu atakayoyatenda. Na baadaye kiukweli niliokoka na ajali ya ndege. Nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda Kenya, ndani ya dakika 15 za ndege, 15 ni nyingi sana, ndege imeenda mbali sana. Pilot akasema, tukaona kwamba ndege haichange atmosphere, haibadilishi atmosphere. Pilot akasema kiukweli tuanze kujiandaa kucrash kwa sababu ndege imefeli engine inayosababisha ibaki juu. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia, wewe simama humu ndani, na chaos imeshaanza na mnaona ndege inashindwa ku change atmosphere, na tumeshapewa order tuvae pale majacket, na pilot anapambana kuirudisha upande wa bahari ili mkitua baharini at least mko poa kuliko kutua kwenye Ardhi. Lakini huyu Mungu anasema baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. So huyu Mungu akaniambia simama na utangaze, toa tamko humu ndani, useme Yesu yuko humu ndani, hakuna emergency landing, kutakuwa tuna safe landing. Emergency landing manake ni crash na chochote kitakachotokea ndo huko huko, lakini kutakuwa na safe landing, yani tutarudi vizuri Dar es Salaam na tutatua vizuri. So nikatangaza katika jina la Yesu, huku ndani hakuna emergency landing, msiogope, Yesu yupo katikati yetu na tutatua salama Dar es Salaam. Roho Mtakatifu kupitia malaika zake wakaibeba ile ndege wakairudisha salama Dar es Salaam, na watu wakamshangilia Mungu muumba mbingu na nchi. So wakati nimekuja mwezi wa 6 kwenye ibada ya kurekodi, live recording, tukaa tunaimba wimbo. Lakini kiukweli sikuwa najua baada ya wimbo kuna mambo mangapi yatatokea. Baada ya hapo nimeenda sehemu nyingi sana duniani ambapo Mungu alikuwa anataka ibada ya shukrani ya kweli iende. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda Marekani zaidi ya mara 4 ndani ya mwaka mmoja. Nimeenda nchi mbalimbali nyingine nyingi kwa sababu ya ingieni malangoni mwao. Sikuanza kukulalamika kwamba Mungu hela ya live recording mbona haijatosha, itakuwaje kuwaje? Da, nadaiwa ujue mzee. Lakini nilimwaga moyo wangu madhabahuni kwa Mungu nikimwambia umefanya hili, umefanya lile. Pale ambapo utaamua kutenga muda wako na huna cha kumshukuru Mungu, kwenda madhabahuni kwa Mungu na kuanza na shukrani, utajikuta mambo mengine yanaanza kutokea na uponyaji ambao umeusubiri muda mrefu unaanza kutokea na matendo makuu ambao umeyasubiri muda mrefu yanaanza kutokea tu kwa sababu uliheshimu kwamba kuimba kwangu lazima kuanze na shukrani. Ndio maana anasema msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu cha kushangaza Yesu anasema kabla hujaanza kuleta stori zako, sema mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wako uje, mapenzi. Atafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mnazidishiwa. Mcheni Bwana enyi watakatifu, maana wamchao hawahitaji kitu. Nataka nikupunguzie list ya maombi. Imenitokea mimi, sikuwahi omba kazi, amini nakwambia. Ila katika ibada zangu kukaa na Mungu akawa ananiambia peleka hiki kitu, au achana na hizi stories za kubaki nyumbani, peleka hii wapi, fanya hiki na hiki, fanya hiki na hiki, hata ideas za biashara. Nakumbuka siku moja nimetoka kwenye ibada yangu ya asubuhi huko nyumbani ninakoishi Dar es Salaam, alafu nikawa nimewapeleka watoto wangu sehemu ya basi wanapochukuliwa. Roho Mtakatifu akaniambia pita hii njia. Nikapita, nikawa nimemsalimia mzee mmoja ambaye ni mzee tu amepewa kulinda nyumba fulani. Nikasema hebu mzee, hebu nipeleke peleke huko mtaani kwa sababu sijazunguka sana huko. Nikazunguka nikagundua kulikuwa na kiwanja cha zaidi ya milioni 50 kinauzwa. Milioni chache sana. Na kipindi hicho sikumuomba Mungu kiwanja. Nikakipata hicho kiwanja kikubwa sana, sehemu nzuri sana, kwa bei ndogo sana. Sasa mkisema kwamba Mungu adili na biashara, sasa si mabiashara, si ndo nakwambia, nakupeni deals. Una close deals kirahisi. Yaani ukikaa na Mungu una pitch business. Watu wa business ideas mnajua mnachoongea, mna pitch business kirahisi sana. Kwa sababu atakwambia jinsi ya kutembea huko mtaani. Nikisimamaga madhabahuni, Roho Mtakatifu ananiambiaga vile vile anavyoniambia nikiwa natamani kwenda kujenga nyumba, kununua vitu fulani. Kile kile kitu ambacho unakifanya madhabahuni unaweza kwenda kukifanya kwenye maisha yako ya kawaida. Ndio maana ya holistic, become dynamic organization that uses a holistic approach helping people to have quality life by providing spiritual, mental, physical care.
Holistic manake maisha ya jumla. Wewe sio ufanikiwe kwenye maombi tu alafu ufeli kwenye biashara. Ufanikiwe kwenye maombi tu kanisani alafu huko nje maisha ya kupiga. Atakufundisha kupata faida. Mimi ndiye Mungu nikufundishaye ili ufanyaje? Ili ufanyaje? Lakini amua kumcha Mungu. Dokta, unaongea nini? Na kufundisha njia rahisi ya kuaccess uwepo wa Mungu ambao utakupa kicho, utakupa hofu ya Mungu iwe ndani yako, utakupa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Utaelewa sasa kitu ambacho tumeongea mwanzo mwisho kuanzia sasa ni ufahamu. Ndio maana leo tutaombea fahamu zetu. Shetani amepofusha fahamu zao wasione kitu wanachopaswa kufanya kwa wakati sahihi. Ni wakati sahihi nilipokaa uweponi mwa Mungu, Mungu akaniambia apply kazi. Ningemisi ile season, ile lango lilipofunguka ningelimiss kwisha habari yangu. So tutaombea ufahamu, Mungu aukomboe ufahamu, fahamu zetu zitiwe nuru ili tujue cha kufanya wakati sahihi. Na tutakapokaa uweponi mwa Mungu atupe kitu sahihi na tuwe wepesi, miguu yetu tuiombee na miguu iwe mepesi kwenda kutekeleza. Leo hii nisingekuwa na shuhuda kwamba niliajiriwa kutoka kwenye uwepo wa Mungu kama nisingeenda kupeleka CV. Wengi wenu ambao mmeishia kuomba tu, Baba fungua milango, fungua milango ya mume. Mungu anakuambia yule unayepishana naye getini kila siku analinda linda ndo mume wako. I refuse. I refuse. This is not my portion. It is not my portion. Akwambia mwanangu, kila siku unapishanaga na mume wako pale getini.
Hey.
Zaidi, zaidi. Sabakadi brania. Ni kufahamu ye. Mwambie, mwambie nijue pendo lako, ndo lako na wokovu wako kamili. Mwambie nataka nikujue, nataka nikujue Yesu. Hey, na nizidi kukufahamu. Hey, nijue pendo arana wokovu wako kamili. Achia moyo wako, mwambie zaidi, zaidi, zaidi nikufahamu, kufahamu, nijue
Nijue pendo lako
kona wokovu. Ariama hasa kataba. Mwambie nataka nikae nawe, nataka nikae kwa mazungumzo, kwa mazungumzo, to discuss issues za maisha yetu, to discuss issues za maisha, nizidi kuwaonyesha wengine zaidi, zaidi, shaleka rapa ikufa karia mahozeki zeke mala kare rapo zakata mayande. Achia moyo wako, mwambie Yesu, nimechoka maisha ya kawaida, natamani uongeze ufahamu wangu zaidi. Karia mahare podazuka shelia mahanta bahaya nikufahamu Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa sekunde chache, nenda mbele za Mungu, mwambie natamani nikukaribie, natamani nikufahamu, natamani nikujue. Raparibraduza, fahamu yangu, fahamu zangu zitiwe nuru, fahamu Zangu zitiwe nuru, fahamu zangu zitiwe nuru, fahamu zangu zitiwe nuru. Nijue wakati wa kujiliwa kwangu, nijue unaponiambia songa mbele, nisonge mbele, nisikae kwenye machozi ya muda mrefu. Roho Mtakatifu ananiambia wengine mmeshindwa kusonga kwa sababu mmeendelea kushikilia machungu ya muda mrefu, wakati Yesu anakuambia songa mbele. Rapa koria mahanda zekatabradia, songa mbele, huku mbele ni kweupe. Songa mbele, huku mbele njia imeclear. Songa mbele, hii njia inatoka. Usiogope haya makorongo, songa mbele, njia inatoka. Rapa zeke rambe raki zaka yande lezuka. Do not dwell in your past. Do not dwell in your past. Bwana ananiambia anaumba jambo jipya, anaumba jambo jipya, anaumba jambo jipya, anaumba jambo jipya, sawa sawa na Isaya. Sasa naelewa mwaka huu ni wa 8 wa huduma, na mwaka wa 8 ni mwanzo mpya. Ndio maana Bwana anasema anaumba jambo jipya kwa ajili ya THM. Songa mbele. Miaka yote 7 ilikuwa ni miaka ya ukamilisho, miaka ya utimilifu. Bwana anakuita THM, songa mbele, anaumba jambo jipya. Je, haulioni? Je, haulitazami? Karaparabadeza riabahandererebosaka repakuzakara ripoteseketa. Mwambie Bwana, napokea jambo jipya, napokea jambo jipya unaloliumba. Aria pakanda karabakanda ripokosaka ripokoria bahanda rapakoria aria bokonda ripokosakata. Come on, come on, come on. Ripokosa ripokozaka ripokoria ripokoterebosha rakazita bahanda aria mahanda rababosha. Niwekee Isaya 43. Niwekee Isaya 43. Tunakwenda kumwambia Mungu tunapokea hili jambo jipya. Isaya 43 mstari wa 19. Rapasikataba. THM, miaka uliyotembea na Bwana miaka 7, kama huu ni mwaka wa 8, Bwana anakutangazia jambo jipya. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ndio maana Roho Mtakatifu kupitia mbeba maono ameweza kutangaza maono kwa upya, akimaanisha ni mwanzo mpya umeanza. Sasa anapotangaza mwanzo mpya, haachi tu kwa ajili ya kanisa, anaanza mwanzo mpya na kwa maisha yako binafsi. Sharabakanda, mwambie Yesu, napokea mwanzo mpya, napokea mwanzo mpya, napokea mwanzo mpya, napokea mwanzo mpya, napokea mwanzo mpya. Wengine mlifeli kwenye biashara, Bwana anataka mrudi tena kufanya. Wengine mlifeli kwenye kazi, wengine mlifeli kwenye shule, Bwana anakuita. Aria bahaza kata bahanda reba. Come on, come on, come on, come on. Ay, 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 ay. Fahamu zetu zitiwe nuru, tuone jambo jipya Bwana analifungua katikati yetu, tuone kisima kilichotibuliwa. Fahamu zetu zitiwe nuru, fahamu zetu zitiwe nuru. Kazataba, mwambie Roho Mtakatifu, fungua fahamu zangu nijue nitakapokuja kukuabudu kwa fahamu sahihi, kwa akili timamu. Umesema kwenye neno lako, Mungu ni mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Shazabakaderebokatabaradia.